Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE limezindua rasmi mfumo wa udahili wa pamoja kwa maombi ya kujiunga na mafunzo ya astashahada, stashahada na shahada ya kwanza. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, Kaimu Katibu Mtendaji wa baraza hilo Daktari Adolf Rutayuga amesema mfumo utatumika kuratibu maombi ya kujiunga na mafunzo yanayoratibiwa na baraza hilo.
Mfumo huu wa udahili wa pamoja tumekuwa tukiufanya kwenye miaka ya nyuma, kwa mfano mwaka wa masomo 2014-15, 2015-2016, na kwa mfano 2015-16 tuliratibu mafunzo mbalimbali katika ngazi ya cheti na diploma kwa mafunzo ya afya na ualimu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, wale walikuwa wanatumia vyeti vya bandia hawawezi tena kudanganya kwenye udahili.
Daktari Rutayuga amesema pamoja na kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa kazi za siku kwa siku, pia mfumo huo utaongeza kudhibiti wanafunzi waliokuwa wakitumia vyeti bandia kujiunga na masomo mbalimbali katika vyuo mbalimbali hapa nchini.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi imeamua kuwa maombi yote ya udahili kwa ajili ya mafunzo ya stashahada, yaani cheti, stashahada, diploma na shahada ya kwanza bachelor degree, yafanywe kupitia kwenye mfumo wa pamoja wa udahili CAS. Hivyo basi, baraza linapenda kutangazia umma kuwa kuanzia mwaka wa masomo 2016 2017 udahili wa kozi zote nchini utafanywa kupitia mfumo wa udahili wa pamoja. Hapa tunasema kozi zote. Kwa hiyo ni vizuri umma uelewe kwamba wasidanganyike na chuo chochote kusema kwamba hii programu unaweza kuingia hivi hivi. Kozi zote zinazoratibiwa na baraza lazima muombaji apitie kwenye mfumo.
Mara baada ya kuzindua mfumo huo, afisa mifumo ya kompyuta Daudi Mabena alikuwa na haya ya kueleza.
Website ya baraza ambayo ni nacte.go.tz. Akifungua atakutana na homepage ambayo itampa maelezo baadhi, kutakuwa na taarifa pia hapa ya ufunguzi wa Central Admission System, lakini direct anaweza akaanzia kwenye Central Admission System link iko pale juu ama chini hapa, na pia kwenye notification itakuwa tumetoa itakuwepo.
Peter Edson, Mwananchi Digital.